Salama, tumetoka Tanga kubwa, tumefika kwenye kituo cha mchezo tukiwa tuko salama, tumejiandaa vizuri, japokuwa viwanja huku tena tumekuta kuna ligi kule, lakini tumepata muda ambao tumepewa. Tukipata leo tutafanya, lakini tuko tayari kujiandaa au kuanza ligi ambayo ni NBC Premier League. Sisi tuliwafunga 3-2, labda ulitoka mwisho mpira hujakuisha. Sisi tumejiandaa, lakini kubwa mechi itakuwa ngumu, inategemea na watu na hatuwafahamu wala hawatufahamu, kwa sababu mechi nyingi za kirafiki za kwetu au za kwao hatujaonana sisi, lakini mechi itakuwa ngumu. Vilabu vimesajili kweli kweli sana, zaidi ya sana. Kuna mapro, watu wamejaa humo, watu wamebadilisha walimu, wachezaji wametoka klabu nyingine mpaka klabu nyingine. Kubwa mechi yetu Coast itakuwa ngumu sisi, yategemea jinsi tulivyomaliza ligi. Kwa hiyo kila mtu akicheza na Coast anacheza na Simba na Yanga, na sisi ni timu ya tatu kama ilivyokuwa zamani. Katika timu tatu za Tanzania sisi tumo, Yanga, Simba, Coast watatu, Azam na wengine wamefuata sasa hivi, na ligi itakuwa hivyo mwaka huu kwa sababu Coast tumemaliza vipi? Tumemaliza katika klasi ambayo kidogo ya juu. Sasa mtu akicheza na Coast katuingiza katika hiyo timu hizo tatu, tumerudi kule kule ubora wetu wa Coast wa zamani. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu. Narudia tena, watu walivyosajili, walimu wapo kwenye vilabu na watu hawajuani, na kuna ambaye atakayekubali kupoteza katika mechi ya kwanza kwa ligi. Tunarekebisha makosa, lakini lazima tufanye hivyo. Timu bado ni mpya, kuna watu karibuni 7 wapo, kuna hao mapro. Kwanza kulinganisha walikotoka na hapa, hali ya hewa, sijui hizo lugha, maana wengine tulishafukuzwa timu sisi hatujui Kizungu, lakini tunao watu wao. Umeona mjomba eh? Kwa hiyo timu ni mpya, walioondoka ni zaidi ya 11 kwa timu yetu. Tutafanyaje? Ndio nasemaje, walimu tutasimama sisi Coast ndani ya ligi tutakuwa bado tunafundisha, lakini nasema tutasimama, hatujali, tutasimama kwa sababu unajua Coast kama VETA vile. Unajua VETA tena kutatoka fundi bomba nani, watu bora atatoka Coast hiyo, lakini mechi itakuwa ngumu, lakini tunahitaji kushinda na lazima tushinde, tuanze vizuri. Ambalo umeniuliza, lazima tuje Arusha. Arusha sisi wenyeji, toka sisi tuwacheza. Hali ya hewa hutaki wataka, lazima utabadilisha kutoka na hali za timu zetu. Ingekuwa tuje wiki moja sisi kuzoea hali ya hewa, lakini hakuna fungu hilo au hela hizo hakuna kukaa wiki nzima huko, ushaelewa. Lakini Arusha kwa ugeni hatuna ugeni sisi, toka tuwacheza tumechagua hapa kama nyumbani. Pili, upungufu wa wachezaji kama nilivyokuambia, wameondoka wachezaji 7. Kwa hiyo lazima tucheze, lakini kwa sababu ni walimu lazima tufundishe ili timu kama timu ipatikane.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwanza, morali iko juu na kila mtu anajua jinsi mnavyoanza ligi. Mechi ya kwanza ndio inanipa mwelekeo wa matumaini kwamba mnaweza kumaliza vipi ligi au mnaweza kuanza vipi ligi. Kwa si imani yetu kesho kwamba lazima tushinde na kuanza ligi vizuri, basi kila kitu kinakuwa kiko sawa, ila morali yetu si iko juu. Kila mchezaji ukimuuliza kwamba sitaka pointi 3 tu kesho, sitaki chochote, pointi 3 kwanza. Nasema ndio, kwa sababu ugeni wa mchezaji ni siku ya kwanza tu, siku ya pili hamna cha ugeni tena, na adapt tu kutokana na mazingira. Ukifika sehemu vitatu wanaongea Kisambaa, utajua tu Kisambaa, kwa sababu kutokana na watu ambao umewakuta hapa. Kwa falsafa yetu Coast, wewe ukija lazima. Mimi naweza nikarudi kidogo kwa mwalimu hapa aliposema kwamba ligi ya safari itakuwa ngumu, na itakuwa ngumu hata kwa Coast pia. Unajua hata wewe unapofanya vizuri ndio unapotengeneza watu wengi wanakuangalia, watu wengi wanakuwa hataki na nini na nini kila kitu. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na Coast kama Coast tumejiandaa vizuri kwa kila mchezaji mpaka kwa walimu. Tuko fresh kusema kweli, watarajie tu mambo mazuri. Haraka haraka naweza nikasema mabingwa ni lazima. Kila mchezaji utakayemuuliza atakwambia sisi tunahitaji kuwa bingwa. Hamna mtu ambaye anakuambia labda tuwe nafasi ya mwisho. Na umeona tulichokifanya msimu uliopita. Na msimu huu tunataka kufanya hicho hicho.